Shalom, shalom ndugu wapendwa, tunaendelea na mafunzo ya kitabu cha Yohana, lakini sasa hivi tutaanza, bado ni Yohana 1, tutaanza 38. Yeshua aligeuka akapali God Masihi. Aminini mtaokolewa, yafateni maneno yangu, ninyi mtakaa pamoja nami katika ufalme wangu. Bali yeye ayasikiaye maneno yangu na asiyatende, yeye ataingia jehanamu, kama jinsi wenye dhambi watakavyoingia. Jiepushe na mambo ya dunia, chochote kikushikanacho na dunia kiache, bali mshike Mungu sana, usimwache aende zake. Haya maandiko yanasema Yeshua aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yeshua. Haleluya! Kwa hiyo tuone point ambayo pia ni muhimu hapa ya kutafsiri. Imesema Yeshua aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu. Akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakamfuata. Alafu wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, walimsikia Yohana akisema huyu ni mwana wa Mungu, wakamfuata Yeshua. Kwa hiyo walisikia na wakamfuata. Sasa katika uokovu wetu wanadamu lazima tuwe watu wa kusikia na kufata. Haleluya. Maana Andrea na nduguye waliposikia Yohana Mbatizaji akisema huyu ni mwana wa Mungu, wakamfuata. Waliposikia injili ya kweli waliifuata. Akawaambia, mnatafuta nini? Hayo ni wakati unaanza kumfuata Mungu, lazima maisha yako yataanza kuyumba kidogo. Yaani kuyumba, Mungu anatoa system za dunia ndani ya mfumo wako wa maisha, anaweka system yake. Ndio maana kwa asilimia kubwa tarajia haya, wakati utaanza kumfuata Mungu maisha yako yatabadilika yote. Kama umeokoka vizuri, yatabadilika yote. Utakuwa si wa zamani tena. Wachana na uokovu ambao umeokoka lakini bado maisha yako ambayo ulikuwa unaishi ukiwa kwenye dhambi ni hayo. Ukiokoka vizuri, ukianza tu kumfuata, maisha yako yatabadilika yote. Yatabadilika, utakuwa mtu mwingine tofauti na wewe wa awali. Utajua nimeokoka kweli, kwa sababu nyuma hapo zamani sikuwa na Mungu, nilikuwa tofauti. Sasa hivi na Mungu na tofauti, kumaanisha kuna kitu Mungu ameleta ndani ya maisha yangu, na ndio huu mfumo tofauti. Huu mfumo unasaidia, ndio maana huwa nasisitiza uokovu sio juhudi, uokovu ni mfumo. Maana hakuna ajuaye siku wala saa. Uokovu wa juhudi ni wa Shakahola, utaenda Shakahola. Uokovu wa aina hiyo utataka kukufa kesho, utaharakisha mambo. Lakini tika ile balaisarasika Lord raisika. Lakini uokovu wa Mungu ni ule uokovu ambao ni mfumo, unabadilisha juhudi. Ni uokovu ambao utakaa nao miaka mingi sana kama bado ni mtakatifu na unampendeza Mungu. Yaani utakuwa mcha Mungu, sio mtafuta Mungu. Makanisa mengi ni watafuta Mungu, sio wacha Mungu. Mcha Mungu ni mtu ambaye siku za uzee wake zimeshibishwa mema ya utakatifu. Siku za ujana wake amemtafuta Mungu. Siku za ujana wake zimejaa neema. Siku za ujana wake zimejaa Roho Mtakatifu. Maana maandiko yanasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana majeshi, nitawamwagia Roho Mtakatifu watumishi wangu, wanawake kwa wanaume, nao watatabiri.
Mabinti wataota mandoto, wazee wataota, wazee watafanya nini? Hiyo vitu vyote vinashirikiana ili kukufanya mcha Mungu. Roho Mtakatifu, maandiko matakatifu, hizo vitu mbili. Maombi. Maombi yako ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo Biblia, Roho Mtakatifu na mtu wa kuomba. Hiyo ndio vitu ambazo zitakufanya uitwe mcha Mungu. Sio kwa sababu umechukua shilingi 10 ukampa kilema. Sio kwa sababu umechukua shilingi 50 ukampa kipofu. Sio kwa sababu umenunua embe moja ukampa mtoto wa mtaani, sasa wewe ndo mwenye haki. Matendo yetu hatutendi kuonekana wala kueleweka na jamii. Tunatenda ili mimi mwenyewe nisaidike, kisha baada ya mauti haya naiponya roho yangu. Naiponya roho yangu, sio ya jamii. Neema imenifikia mimi, haijafikia jamii. Jamii ni wenye dhambi, mimi ni mtakatifu. Jamii ikinielewa, basi mimi ni mwenye dhambi anayejifanya mtakatifu. Hallelujah, see God, rika time see. Kwa hiyo kumtafuta, tuende kwenye kitabu cha Mathayo 7 mlango 24. Mathayo 7 mstari wa 24. Matthew chapter 7 verse 24. Tuone kulisikia na kuchukulia hatua neno la Mungu. Kusikia na kulichukulia hatua neno la Mungu. Sikiliza jinsi Mungu anasema kuhusu wale wanaosikia neno lake. Basi kila 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sikiliza hapo, ni ahadi ya mtu. Haya, ngoja nitafsiri hapo ndo nivuke kwa mpumbavu. Basi kila asikiaye hayo mahubiri yangu na kuyafanya, na kuyaweka kwenye matendo na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili. Yaani mtu mwenye fahamu. Mtu mwenye akili ni nini? Atafananishwa na mtu mwenye hekima. Hekima ni nini? Yakobo anasema hekima ya dunia ina matendo ya dunia, lakini hekima ya mbinguni huwa na tabia za mbinguni. Hekima ya mbinguni ni Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu akiumba, hekima alikuwepo, hekima alikuwa stadi wake wa kazi. Yaani hekima alikuwa ni Mungu mwenyewe. Yaani hekima ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi kila asikiaye hayo mahubiri yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mtu aliye na hekima. Hekima ni nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Ni neno la Mungu. Atafananishwa kama mtu mwenye neno, mtu mwenye neno la Mungu, aliyejawa na neno la Mungu anaitwa mcha Mungu. Atafananishwa na mcha Mungu. Mvua ikanyesha, yani na maana majaribu, mafuriko yakaja. Mafuriko ni mahubiri ya uongo uongo, sio ni mafuriko yana sweep everywhere. Mafuriko zinakuanga na maji chafu. Hiyo ni mahubiri ya uongo. Mafuriko yakaja, mahubiri ya uongo yakaja. Pepo zikavuma. Pepo zikavuma. Tuone pepo ni nini. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Pepo zikavuma, hili ni fumbo. Haya, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja. Nimekuambia mafuriko ni mahubiri ya uongo. Hizi utaona mhubiri ametokeza na mahubiri, huyu ametokeza watu watakimbia, huyu watu watakimbia, ametokeza na mahubiri ya uongo. Si mafuriko inakuanga na maji chafu. Maji safi ndo neno la Mungu safi, maji chafu ndo mahubiri machafu.
Alafu pepo zikavuma. Pepo ni ushuhuda wa uongo. Pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile, zikaipiga nyumba ile, zikaipiga nyumba ile, zikaipiga nyumba ile isianguke. Haleluya! Yaani mvua ikanyesha. Mvua ni nini? Mvua ni mahubiri tofauti tofauti ya wahubiri. Mvua ni kitu kinachotoka dunia mbinguni kikianguka duniani. Yaani ni maji yaliyoanguka. Mvua ni nini? Mvua ni maji yaliyoanguka kutoka mbinguni. Kwa hiyo maji yaliyoanguka, maji ni nini? Maandiko yanasema njooni kwangu mnywe maji ya uzima. Maji ni mpayo, akamwambia yule Msamaria, maji ni mpayo, hataona kiu tena, bali atabubujikwa na chemichemi ya uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo maji yaliyoanguka, maji ni neno, neno lililoanguka. Yaani huyu ni mhubiri. Mvua inamaanisha mhubiri aliyeanza katika roho na akaanza kuwachafua waumini wake. Tena si unaona mvua ikikunyeshea huwa unaloa nje, huwa unaloa juu ya mwili. Ukienda utoe hizo nguo ambazo umenyeshewa ukivaa zenye zimekauka, si utaona umekauka, uko vizuri. Kwa sababu nini? Nguo ndizo zilizokuwa zimeloa. Yaani haya ni mahubiri yanayolenga nje, yanayolenga vitu vya nje, yanayolenga mavazi, chakula, utajiri. Ndio mvua. Hayo ni mahubiri ambayo mhubiri amehubiri ukweli. Hiyo mvua si ikitoka mbinguni inakuanga ni maji mazuri yametoka mbinguni kwa Mungu. Lakini yakianguka sasa, yakianguka ardhini, sua yanakuwa sasa machafu, yanakuwa mafuriko. Yes. Sasa maana yake ni maji ambayo Mungu aliyatoa mwenyewe, lakini yamechafuliwa na wahubiri ambao wameshindwa kuvumilia majaribu, ambao wameshindwa kukaa kadiri na mapenzi ya Mungu wao. Amen. Asifiwe Yeshua. Unasema asifiwe Mwokozi. Haleluya. Kwa hiyo hapo tumesoma kuhusu yule mwenye hekima, mwenye akili ambaye mvua haiharibu. Aya 26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu, yani mahubiri yangu, asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mchanga ni nini? Mchanga ni fumbo ambalo humaanisha dunia. Dunia ni nini? Dunia ni wanadamu, ulimwengu. Aliyejenga nyumba yake juu ya ulimwengu, mvua ikanyesha. Yaani huyo ni mtu ambaye asiyafanye juu ya ulimwengu. Hapa ni fumbo nzuri na kubwa sana. Tena hapa juu kidogo nakumbushwa mwamba. Basi 24, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni nani? Mwamba ni lile jiwe la pembeni. Jiwe la pembeni ni nani? Bwana Yeshua. Kwa hiyo kama Bwana Yeshua ni jiwe la pembeni, yaani mtu ambaye anasikiliza mahubiri na kuyafanya, amejenga nyumba yake, yaani roho yake ameiweka ndani ya mwili wa Yeshua. Roho yake ameiweka ndani ya Yeshua. Kwa hiyo kokote atakako kuwa Yeshua, ndiko wanadamu wanaofuata matendo yake na kuyafanya watakuwa. Mwamba ni mwana wa Adamu, amejificha ndani ya mwamba ambao amejificha ndani ya mwana wa Adamu, ayasikiaye mahubiri na kuyafanya. Lakini hapa imesema Hapa imesema ya kwamba 26 sasa, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mchanga ni nini? Mchanga ni fumbo linalomaanisha ulimwengu. Si mchanga unapatikana ulimwenguni? Si mchanga ndo ulimwengu? Hii mavumbi ndo ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu ni nini? Pia mwanadamu ametoka mavumbini, si ndio? Mwanadamu ametoka ndani ya mchanga. Pia mwanadamu ni mchanga. Kwa hiyo hapa inamaanisha kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanya atafananishwa na mtu mpumbavu. Mpumbavu ni mwenye dhambi. Maandiko anasema upumbavu ni dhambi. Nasema upumbavu ni dhambi, mwenye dhambi ni mpumbavu. Kwa hiyo atafananishwa na mtu mpumbavu, atafananishwa na wenye dhambi, na walevi, na wale wanaokaa vilabuni, na wale wanaokaa kwenye madanguro, na wale vibaka, na wale wapiga nondo, na wale wapiga ramli, na wale wasoma nyota, na wale wachawi, na wale washerati, na wale waongo, wazinzi, wachukizao, waabudu sanamu. Wewe ambaye unafananishwa, wewe ambaye unasikia mahubiri pasipo kuyafanya, ni kuyasikia tu ili kuchunguza ama ili kuonekana unasikia, wewe ni kama hao, maana dhambi zako za zamani hazijatoka, ziko zote, tena ziko full full. Kwa hiyo wewe ni mali ya jehanamu, wewe ni mwenye dhambi aliyejificha kanisani. Ndio maana utaona matendo ya wenye dhambi pia yanaonekana kwako. Mwenye dhambi haombi, hauombi. Wewe ni mwenye dhambi uliyejificha. Yeye ni mwenye dhambi anayetenda kwa wazi. Yeye ni kahaba. Yeye kahaba anavaa nguo ambazo ni za aibu, zinaonyesha sehemu zake za mwili. Wewe unajisitiri, lakini uko na boyfriend watatu. Uko na mme nje ya ndoa yako. Wewe mwenyewe una uzinzi ndani yako. Maana yake ni nini? Yeye ni wa waziwazi, tunaona sehemu zake za mwili. Wewe umeficha sehemu zako za mwili, lakini katika roho wewe ni sherati, ni mzinzi. Ndio maana kuna watu naweza kumwangalia hivi, naona amevaa kwa kujisitiri kwenye damu na nyama, lakini katika roho namuona amevaa mavazi ya aibu, mavazi ya kahaba. Ukimwangalia hivi kwenye macho ya damu na nyama, yani kichwa chake yani hajasuka, hana mapambo, hajavaa kucha bandia, lakini namwangalia macho yanakuja katika roho, namuona amevaa kucha bandia, amesuka nywele, yani amevaa kama mapambo, amevaa viatu vya kiburi, amevaa nguo zinaonyesha uchi, na hapa amejisitiri. Kwa hiyo hapo ni nini? Unasikia sauti ya Roho Mtakatifu nasema, mwanamke Yezebeli, mama wa makahaba. Najua huyu moyo wake ndo nimeuona sasa. Mwili ndo huu ambao unadanganya kanisani ya kwamba umeokoka, lakini ni moyo wake ndo ule sasa nimeuona moyo wake, yupo nusu uchi. Naambia mama, dada yangu, hatuishi hivyo. Kama hutaki kuokoka utatoka kanisani. Hapa kwenye kanisani hatuna tabia mbaya hivyo. Nitamwambia dhambi zake zote, kwa maana naziona katika roho. Kama ana mme, kama kuna dada fulani kwenye mwili wa damu na nyama alikuwa ni mtakatifu, na nilikuwa najua huyu ataingia mbinguni, lakini namwangalia katika roho nikamwona amevaa aje. Yaani hapa ni kinaya sana na katika roho. Na nikaambiwa hata huyu kama anasema sema mambo, huyu mdada ana waume wanne. Na nikaambiwa paka na majina. Nikamwambia wewe ni kahaba. Nikajua huyu ni kahaba. Akanichukia. Mimi huwa sihubiri kuonekana, lazima niseme ukweli, kwa sababu najua ukweli utakubariki sana. Ukweli ni zaidi ya mali, lazima nikupe ukweli. Kwa hiyo hakuna roho ya mtu ndo inachimbua ukweli.
Hata hawa anacheza, anaweza, lakini roho yake nikiiona tu, Mungu huwa ana separate roho na mwili. Mwili unaonekana umejisitiri, lakini ukiangalia roho hapa, nasema hapana, hapana mama, we ni mkora, we ni muongo, wacha kumchezea Mungu. Nenda kwenye makanisa za Kipentekoste za ujinga huko. Hapa tunamwabudu katika roho na kweli, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Mvua ikinyesha hizo vitu zote sasa zitamharibu huyo ambaye hayatendi mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Haya, tunaendelea. Nasema Andrea huyo amuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka. Tuzidi hapa chini. Filipo alipomuona Nathanieli akamwambia tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yeshua mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Yeshua mwana wa Yusufu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti, kumaanisha alikuwa mtu, ni mwanadamu, mwana wa Yusufu, mwana wa Yusufu, yani maisha ni mtu ambaye hata wakutarajia kwamba anaweza kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana walisumbuka sana kumwamini. Lakini angalia kina Filipo, Yeshua mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti, wanaamini ule unabii, maana walikuwa wanafunguliwa prophetic mind. Ukimwamini mwana wa damu na kumtii, utaona prophetic mind ikifunguka na unaanza kuelewa nabii za Biblia. Ikaendelea hapo, nataka mahali ambapo inasema Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yeshua akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulikuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Haleluya! Kwa hiyo Nathanieli alikuwa amekaa chini ya mkuyu akaona nuru, yaani mwana wa Adamu alimuona kabla Nathanieli kuja. Ndio maana Nathanieli anasema, Rabii, wewe u mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yaani kuna wale watakao, you must believe first. The Bible, Biblia, believe it first, it will explain itself to you. Biblia iamini kwanza, itajieleza kwako, hata hutahitaji mhubiri, itajieleza. Si mnaona Biblia nasoma hapa, nasema tuende kifungu kingine, si inajieleza yenyewe. Iamini na uwe na moyo wa toba, itajieleza, itajifunua, itakuambia unavyotakiwa kuishi, itakuambia mambo yatakayokuja kutukia, itakuambia jinsi maisha yako yalivyo, itakuambia kama Mungu anapendezwa na wewe ama hapendezwi. Itafunua mambo yote ambayo unahitajika kuwa nayo. The Bible is self-explanatory, inajieleza tu, lakini ninyi hamuiamini, mnaishika, mnaikram, ama wengine mnachukulia Biblia kama sehemu tu ya maisha, hamchukulii Biblia kama ni Mungu, kama ni Mungu kabisa. Kumbuka wewe ni mwenye dhambi, lazima uamini utakatifu ndo uingie ndani yako. Biblia ni utakatifu. Ukiangalia hivi, ukiamini, hii utakatifu inaingia ndani yako na inakufungua akili, inakufungua akili na inaanza kujieleza ndo uelewe. Lakini wewe unaenda huko na usomi wako na digrii yako na madhambi zako hapo, kwamba Mungu Roho Mtakatifu abatizae kwa Roho Mtakatifu, utatoka bure ama utatoka umechanganyikiwa, umekuwa kidhambi kikubwa kuliko ulivyoenda. Utakuwa umekuwa mwovu, katili, baini sana kuliko jinsi kabla ya kuiendea Biblia. Sikiliza, Nathanieli akamjibu, nilikuona, alimwambia nilikuona 49 akasema Nathanieli akamjibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yeshua akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Hiyo ni fumbo kubwa sana.
Akamwambia, amini amini nawaambiani, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu. Sikiliza, juu ya mwana wa Adamu, juu ya mwana wa Adamu. Haleluya! Juu, watashuka juu. Yaani ina maana kukwea ni kushuka ama kuenda. Kwa hiyo kushuka juu yake ni kumfurika. Mtaona malaika wakimfurika mwana wa Adamu, yaani wataona mwana wa Adamu akijazwa jazwa na Roho Mtakatifu, malaika wakimfurika. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Tumemaliza chapter 1. Nataka nieleza kitu kidogo ndo kwanza, sijui kama tunaingia chapter 2. Tunaenda polepole, lakini ndo mwendo. Tutamaliza. Sihubiri kwamba Biblia yote hii. Biblia kuna mahali tu ukipiga hapo basi umeokoka. Kuna mahali kama Injili ni nini? Injili ni vitabu ni vingapi? Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Hiyo ndo Injili. Alafu pia Ufunuo nitafundisha. Hiyo ni vitabu 1, 2, 3, 4. Na kuna vitabu vinafanana hapo. Kuna vitabu vinafanana sana. Hivi vitabu vinne vinataka kufanana. Kwa hiyo unaweza kufunza vitabu viwili kisha chambue chambue moja kiharaka. Nikutupe Ufunuo, nikurudishe Danieli, nikupeleke Isaya. Nitakutembeza tu Bibiliani mahali nimejua, kwa sababu watu wanasema kwa nini usifunze Matendo ya Mitume na nini na nini. Hiyo sasa, hiyo ni vitabu hivi vinne vinafundishwa. Yaani Injili baada ya kuhubiriwa Injili ya Mathayo, Luka, Marko na Yohana, hiyo Injili inaanza kutendeka kwenye Matendo ya Mitume kuendelea mpaka Paulo, hivyo hivyo. Haleluya. But we are going slowly na pia tutaanza kwenda mbio tena. Tutaanza kwenda mbio tujue vizuri, lakini mbio ya kueleweka. Na nataka niwafunze kitu kuhusu miungu dunia. Miungu dunia ni nini? Miungu dunia kwanza ni vipofu. They are blinded God. So unaona a god, miungu siwa inakaa hivi. Haiongei, haioni, haisikii. Kwa hiyo shetani ana kitu kinaitwa miungu dunia, na lengo la miungu dunia ni kukufanya kipofu, kiziwi na bubu na mwenda wazimu wa kiroho. Na maana they blind you. Si unaona mitandao? Mitandao ni moja kati ya miungu dunia. Mitandao, manabii wa uongo, mpira wa miguu na mambo mengine mengi. They blind you. Hallelujah. Huwezi ukaona, yani anakufanya kipofu ili ukienda kusoma Biblia usielewe chochote. Hiyo ndio miungu dunia. Na pia hapa kwa mdomo ni kama siasa, politics. Hiyo pia ni miungu dunia. Siasa na mambo mengine mengine ya kuongelewa ongelewa hapa ambayo so kwa utukufu wa Mungu yanakufanya uwe bubu. Huwezi ukaona utukufu wa Mungu kwenye kinywa chako. Kuomba, si mtu anasema siwezi omba, maombi inaisha, mdomo inakuwa nzito kwa sababu ya miungu dunia imekushika, imekufanya bubu. Kiziwi ni nyimbo za kidunia. Pia hapa ni nyimbo za kidunia, video zake, mambo mengine mengine machafu machafu yanakufanya mchafu. Pia hizo nyimbo zinaingia hapa na zinaharibu kabisa. Hapa ni nyimbo za kidunia zinazoimba. Si mnaona ukipita mitaani, ukipita mjini, kila sehemu zinaimba. Yaani miungu dunia wanajaribu kuifanya dunia mwanadamu asimuone Mungu wake hata kidogo.
Wala wanafanya mwanadamu asimsikilize Mungu wake hata kidogo, wala hata inafanya mwanadamu asimsifu Mungu wake hata kidogo. Miungu dunia pia ni nyimbo za Injili zinazoimbwa na waimbaji walio katika devil worshiper, waimbaji walio ni katika Freemason au like Rose Muhando, Christine Shusho au akina Sifaeli, akina Msembi, hawa wote tu nawaona wanaimbaimba, hata walishawahi mtumikia Mungu, lakini mwishowe wanatumika na shetani. Hao ni miungu dunia. Miungu dunia wana uwezo wa kukutupa jehanamu. Hicho ndo kitu hatari sana, kwa sababu wanakufanya mlemavu wa kiroho. Ndio maana mwanadamu akasema, tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, niwahubirie habari njema waliofungwa na miungu dunia, niwahubirie niwafungue, niwatangazie mwaka wa kufunguliwa walio gerezani, niwafungue waliofungwa, niwahubirie maskini habari njema. Miungu dunia pia ni kazi, lakini kazi si mbaya. Mungu alimaanisha siku mchana, ndio maana huwa anakumulikia jua ili kuwe na nuru ufanye kazi yako. Haleluya. Kwa hiyo hii miungu dunia wewe mwenyewe chagua. They blind you. Miungu dunia pia ni mapenzi ambayo yanatawala akili. Ndio maana nyimbo za kidunia nina uhakika mpaka ziwe zinaimbwa kuhusu mapenzi, kwa sababu huyo ni moja kati ya miungu dunia. Mabali ni wengi mno, na pia manabii wa uongo na mahubiri yao pia yanakuchafua ili usiwahi muona Mungu wako. Yaani lengo la chochote kiovu, pia miungu dunia ni chakula. Kuna vyakula, chakula chako kipokee kwa moyo wa shukrani. Na maanisha ya kwamba siwezi kuambia, oh, usikule sukuma. Sukuma imewekewa. Sukuma ni Mungu dunia. Usikule kuku. Ngozi ya kuku ni Mungu dunia. Usikule mayai. Mayai ni mtoto wa kuku, ni Mungu dunia. Hiyo ni injili ya kijinga. Sasa nisipokula mayai nitaingia mbinguni? Naona wahubiri wengine mitandaoni, kuna vyakula ambavyo havileti utukufu kwa Mungu. Kuna vyakula ambavyo ni najis. Alafu kuna mhubiri fulani alinifurahisha, maana nilimuona anaongelea chakula. Huyu mhubiri akasema vyakula vimeletwa na vima alien. Vinaitwaje? Vipepo katika fomu ya binadamu. Akasema na hivi viumbe vyenyewe vinakuwa viko na uwezo mkubwa sana, kwa sababu viko ni viumbe vya rohoni, haviwezi athirika na hivyo vyakula. Nami nawaambia sasa, pia wewe kama hutaki kuathirika na hivyo vyakula, kuwa kiumbe cha rohoni, kwa sababu alieleza vizuri, hivi ni viumbe vya rohoni, haviwezi athirika. Pia wewe kuwa kiumbe cha rohoni, usiathirike na hivyo vyakula. Siwezi kuambia usikule hiki, usikule hiki. Hiyo nitakuwa naenda kinyume na maandiko yanayosema itakuwa siku za mwisho, wengi watawakataza, kutatokea na elimu za uongo. Wengi watawakataza watu kukula vyakula. Nachokuambia tu kipokee kwa moyo wa shukrani, utimize maandiko iliyosema ya kwamba chochote kikipokelewa kwa moyo wa shukrani kinamfaa mtakatifu. Ni hivyo tu. Siwezi kuambia nguruwe ni mbaya, mimi hula nguruwe. That is true. Of course. Na unapokea kwa moyo wa shukrani. Sikuwa nakula nguruwe kabla uokovu. Kabla nianze kuhubiri, nilianza kula nguruwe baada ya kuanza kuhubiri, kwa sababu nilikuwa najua nguruwe ni mnyama najis. Sijui mnyama najis, sijui nini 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 nini. Lakini nilipoanza Roho Mtakatifu siku moja akaniambia tumchukue nguruwe umtakase umle. Nikamwona nguruwe, nikamla nguruwe. Kwa hiyo huwezi sema hii dunia hii hatuhitaji kuishi kwa ujanja wa akili zetu. Tutaenda msituni. Unadhani watu wa end time messages Mackenzie kuamua kwenda Shakahola ni kwa sababu waliona kila mahali ni dhambi? Kwa hiyo waende wajitenge.
Ndio maana ni hatari mwanadamu kuwa anajiamulia mwenyewe kushindana na dhambi. Dhambi tunaishinda. Kwa hiyo huwezi niambia oh, usile machungwa. Machungwa ni ya maeliet. Aya, no problem. Sijakula machungwa. Nitaenda mbinguni? Hapana. Biblia ikusema kwamba jitengeni na vyakula mtaingia katika ufalme wa mbinguni. Vyakula, nataka uwe kiumbe cha rohoni, havitakudhuru. Vyakula vinaleta magonjwa, hii makansa, nini, mapresha, ni kwa sababu ya vyakula ambavyo mapepo kwenye fomu za binadamu yanatengenezea wanadamu na vinaharibu. Lakini nachokuambia, hutakwepa hiki kitu. Dunia ni ya shetani. Alisema kwenye Biblia vizuri kwamba nimepewa vyote, ni vyangu. Kwa hiyo uwezo wake ni mkubwa, lakini utamshinda wakati utajawa na nguvu zangu ndani yako. Roho Mtakatifu wa mbinguni, Mungu aliye hai akiishi ndani yako, utakuwa kiumbe cha rohoni. You will never suffer cancer, pressure, any disease. Never. Kwa sababu pia unakuwa ni kiumbe cha rohoni. Umeuzidi mwili wako kwa nguvu na mwili wako unaaka moto. Lakini usitaki kwamba sijui nini. Injili za akili za kibinadamu achaneni nazo, hamtawahi ingia mbinguni. Kama injili yako haiwezi kukueleza mbingu iko wapi, mbingu itakuja lini, achana na hiyo injili, haijafika viwango vya kwenda mbinguni. Haleluya. Naendelea. Yohana tu sasa tunaanza mlango wa pili. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yeshua alikuwapo. Yeshua naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Yeshua naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Sasa hapa harusi ina maana mbili. Tukienda kwenye maana ya kimwili, watu watauliza, je, ni halali kufanya harusi? Si mbaya kufanya harusi, si vibaya kutofanya harusi. Katika kitabu cha Mwanzo, Adamu alipoletewa Hawa, Mungu hakufanya harusi ndio akampa Adamu Hawa, bali Mungu alimpa tu. Lakini pia hapa kwenye Biblia, kwenye Yohana 2 tunamuona mwana wa Adamu akihudhuria harusi. Kwa hiyo kuna harusi ya shetani na kuna harusi ya Mungu. Kuna ndoa ya mashetani na kuna ndoa ya Mungu. Haleluya, see God Malima Sai. Ndoa ya Mungu ni ndoa ambayo haina mali yoyote ya shetani hapo. Sasa jiulize, harusi mnazozifanya ni za Mungu? Pete ni mapambo. Pete ni mapambo. Tutavua mapambo yetu, vitu vyetu vya thamani vyote. Israeli waliimba, tutavua mapambo yetu, vito vyote vya thamani kwetu. Mapambo hizo, mapete walivaa, maring, mabling bling, mavikuku hivyo nini. Isaya anaeleza zote. Haleluya. Kwa hiyo ndoa yoyote iliyo na mapambo haitoki kwa Mungu. Hapo ni Mungu, shetani ndiye anabariki ndoa hiyo. Ndoa yoyote ambaye bibi harusi ama waliohudhuria wamesuka nywele haitoki kwa Mungu. Mungu hahusiki hapo, ni mashetani yaliyohudhuria. Ndoa ambayo watu wamevaa nguo za kuonyesha maumbo yao, Na bibi harusi amevaa nguo imeacha kifua, maziwa wazi, kwamba nguo zinaacha maziwa wazi. Ni ndoa ya mashetani, ndoa ambayo wanayofanya ndoa hiyo hawajapata wokovu wa Mungu aliye hai, hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Ni ndoa ya mashetani, maana aliyewapatanisha ndiye hatujui, kwa sababu Mungu hahusiki na chochote kinachowahusu wenye dhambi. Mungu hahusiki kabisa. Mungu anahusika tu na watoto wake, hajali na watoto wa shetani. Maandiko yakasema, mwana wa Adamu akawaambia Israeli, ninyi hamunisikilizi mimi kwa sababu ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Baba yenu Ibilisi. Baba yenu Ibilisi. Sababu yake ni nini? Baba Ibilisi, maana pia Ibilisi ana watoto wake ambao wapo katikati ya wanadamu. Ni mapepo kwenye fomu ya binadamu, na pia wengine ni wanadamu wanaoishi dhambi, ni watoto wa shetani. Ndio maana nasema ninyi baba yenu shetani. Hii harusi ya wenye dhambi wawili, ninyi baba yenu shetani. Harusi ya watakatifu ni ya kujisitiri kila mtu. Aina ya nyimbo zinazoimbwa harusini zikiwa ni nyimbo za kidunia, baba yenu shetani. Lakini kuna harusi za watakatifu, maana mwana wa Adamu alihudhuria harusi hiyo. Ni harusi ya kimwili. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza angalia tu hapa harusi na ukajua kama Mungu anahusika ama hahusiki. Haya. Sasa harusi ya kiroho. Nasema mwana wa Adamu alialikwa na Baba na akaenda na wanafunzi wake. Umesikia hiyo statement? Mwana wa Adamu alialikwa na akaenda na wanafunzi wake. Sasa katika roho inamaanisha kwamba Baba wa mbinguni amemwalika mwana wake wa pekee kwenye ufalme wake, na mwana wake anaenda na wanafunzi wake. Sawa? Kwa hiyo wanafunzi wake ni ninyi mnayosikiliza maneno yangu na kuyatii. Ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maandiko yanasema ya kwamba yeye, ninyi mkilishika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hallelujah, God mercy. Hallelujah, glory to God. Glory to God. Sasa mwana wa Adamu anaalikwa, anaenda na wanafunzi wake. Hiyo ndio unyakuo sasa. Mimi nitainuka na alikwa mbinguni, wanafunzi wangu wananifuata. Period. Nasema nakirudia na iandikwe chini. Mbingu ipo nyuma ya hili, ya kwamba yeyote asiye katika dini ya utakatifu na asiyejazwa na Roho Mtakatifu na mahubiri nayohubiri hata nyakuliwa, hata unyakuo utokee kesho na uhakika, hata unyakuo utokee baada ya makanisa yote kujiandaa yaseme tupo tayari sasa kuja Mungu, watabaki. Mlango ni mwembamba na ni wachache wauonao. Njia ya mbinguni imesonga, wenye dhambi hawaipiti, watakatifu ndio wanaipita, wenye matendo mema. Biblia ni matidre ayasi masidre ayaka. Wacha niendelee hapa. Hata alialikwa akaenda, nimewaeleza mara mbili. Na hapa inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yeshua alikuwapo. Mama ni nani? Ni kanisa. Kwa hiyo kuna kanisa lilikuwapo tayari kwenye harusini. Mwana wa Adamu amealikwa na wanafunzi wake, lakini kuna kanisa, yani mama yake alikuwapo. Yani kuna kanisa tayari lipo harusini, linasubiri wageni wengine kuingia, na ni kanisa la Wayahudi. Na yule Bwana Yeshua wa Nazareth, mitume akina Paulo, akina Petro, akina Stefano na Elia, akina Yakobo na Musa, wote wote watakatifu, manabii, mitume, Na wainjilisti wa kweli wapo kule, akina Moses Kulola wanasubiri hiyo harusi. Pray God Rasimasia. Wapo harusini wanasubiri, ngojeni, kuna wageni wengine wapo njiani wanakuja, na ni sisi ambao tunajiandaa kwa ajili ya unyakuo, tuunganike huko. Basi itakuwa na siku ya furaha, itakuwa ni siku ya amani kwa watakatifu, itakuwa ni siku ya mwisho wa taabu na majaribu na mateso ya dunia, na itakuwa ni mwanzo wa uokovu, neema, furaha, amani na utukufu usio na mwanzo wala mwisho. Haleluya! Kwa hiyo kama Stefano, maandiko yanamsema amejawa Roho Mtakatifu na imani, wewe hujajawa, utaenda harusini? Harusi unapoalikwa huwa unapewa mavazi utakayovaa, na tunajua harusi ni mavazi meupe. Ufunuo 7 mstari wa 9, maandiko yanasema ya kwamba na aliwaona watu wasiohesabika, kila, sikiliza, kila taifa, kila lugha na kila rangi, wamekizunguka kiti cha enzi wakimsifu Mungu kwa sauti kubwa, na matawi ya mitende mikononi mwao, na wamevikwa mavazi meupe. Mavazi meupe ni utakatifu, na hakuna siku utakuwa mtakatifu pasipo na Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako. Never ever. Unadanganya, unadanganya. Wewe ni mtakatifu wa nje tu, ndani haupo, ndani haupo, ndani haupo. Haleluya, glory Masihi. Tunajiandaa kwa harusi. Harusi ni furaha, ni neema. Tukivikwa taji ya uzima, tukiambiwa pole mwanangu kwa yaliyokukuta, mnafutwa machozi mbinguni. Ndipo waliobaki duniani watahuzunika. Tungalijua tungevaa mavazi meupe. Na hii harusi kualikwa kwake, wakikuona una mavazi meupe utahudhuria tu. Wale waliovaa mavazi meupe wakoga vizuri wakawa wasafi, ndo wataenda harusini. Lakini hata vazi lako likiwa na doa hapa, utaharibu harusi, huwezi enda. Bwana harusi ako very strict, very strict. Amen. Glory. Mahubiri yameisha. Kwa sababu nilitaka kuendelea, Roho Mtakatifu akasema amen. Mahubiri ifungiwe hapo. Asanteni sana, tutazidi na kitabu. Tumefika Yohana 2, tumefika tu 2, Yohana 2:2, tumeanzia 1:35 mpaka 2:2. Tutazidi kujifunza nasi tutazidi kuelimika na kuishi maisha ya utakatifu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Na wapenda nyote, nanyi mpendeni Mungu. Mkimpenda Mungu, mtaona maajabu ndani ya maisha yenu, nanyi mtafurahia uwezo wa Mungu atakaoufanya, nanyi mtashuhudia matendo yake. Maana amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sinai, hata tetemeshwa kamwe. Tena yupo imara daima. Daudi anasema ya kwamba katika taabu zangu zote nalimuona Bwana upande wangu akinishindia. Daudi anasema ni heri kuanguka kwenye mikono ya Bwana kuliko ya wanadamu, maana Bwana ni mwingi wa rehema, aweza kuturehemu. Mungu atakurehemu, Mungu atakukumbuka. Bora tu uwe na moyo na nia ya wokovu, utapata wokovu. Jehanamu itatengwa mbali na wewe, nawe utakuwa mali ya uzima wa milele, miaka na miaka. Maongeo ya enzi yake hayana mwisho, hayana mwanzo. Haleluya.